Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jana tulieleza tahwilul qibla katika tarikhi ya Kiislamu. Mambo yakipelekwa hupelekwa kwa nidhamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia watu wafunge au waswali kwanza. Hivi ni vitu vimekuja baadaye. Kitu cha kwanza ni tauhidi, na kitu cha pili, na kabla ya tauhidi imekwenda sambamba na kuzitengeneza nyoyo, kiasi ya kwamba watu wakawa wako tayari kuipokea ile message. Watu watengeneze nyoyo, na akawatengeneza nyoyo, akawafanya watu wawe na udugu, na kawa na udugu ambao kwamba haujapatikana katika tarikhi ya binadamu, kama udugu wa baina almuhajirina na ansari. Mpaka Mwenyezi Mungu ambia, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, nyinyi mlikuwa maadui, Mwenyezi Mungu akaziweka zile nyoyo zikawa kitu kimoja. Unajua mahali kukiwa na bloodshed si rahisi watu kusahau. Bloodshed ndio kitu kiovu sana, sumu katika society yoyote. Angalia bloodshed iliyotokea Iraki ya wakati wa Imam Hussein. Basi ile nchi haikuwa na amani tena, na Waislamu hawakuwa na amani tena kwa sababu ya umwagaji wa damu. Na Madina was the same thing, lakini ni neema Mwenyezi Mungu tu. Watu wamepigana wale Ausi na Khazraji miaka 40. Miaka 40 ni wakati mrefu sana wa kupigana. Kisha kukawa kama hakukuwa chochote, watu wamekuwa ndugu moja. Ndio Mwenyezi Mungu wadhkuru ni'matallahi alaykum. Baada ya kuwa washakuwa ndugu moja pamoja, lazima afanye iktisadi. Iktisadi nisfu maisha, economy ni nusu ya maisha ya binadamu. Kulikuwa na masoko kule kizwa soko kadha, kama hamwezi kufanya kazi pamoja, akaunda soko yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wataendesha, watanunua na watauza wenyewe. Ukisha control economy yako, ushaji control. Leo nchi zote hazina control kwa sababu economy ya controlled by the Western powers. IMF is controlling everything. There was a time watu ilikuwa economy ya binadamu yategemea dhahabu ulionayo. Ile dhahabu ndio uchumi wako. Super powers wameondoa dhahabu, wameweka karatasi zao, dola imekuwa ndio. Sasa Mtume alikataa ile, akaweka soko yake, Waislamu wawe na soko yao. Akajaribu kuondoa Waislamu wawe allegiance iwe kwake yeye kuliko kwa Mayahudi. Ausi na Khazraji wale ndo walikuwa allies wa Mayahudi.
Mwenyezi Mungu ambia la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, msiwatukue Mayahudi na Manasara kwamba ndio protectors wenu. Protectors wenu ni innama waliyukumullahu wa rasuluhu, mwenye kuwatalia mambo yenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akimaliza ule uchumi, Mayahudi wakamalizwa kiuchumi. Sasa watu waweza kustand on their own feet. Sasa ndo aingia kwenye tahwilul qibla na swala. Huwezi kuswali, huwezi kufanya nino ikiwa hakuna kitu nyumbani. Ndio mwanzo mwanzo alosimama Maka ilikuwa ni Khadija, alitoa mali yake. Mambo haiendi bila mali. Wawajadaka ailan faaghna. Leo sisi kukaharibika feni tu hapa, basi atatafuta tajiri aje iangalie. Hakuna ile watu so stingy eh, kwenye mambo ya kimungu. Tusemi kwamba hakuna, wako na watu wafanya, wako watu wafanya, lakini kiasi cha kusema kwamba Mtume hakuanza vitu kwa pupa, kila kitu hapa bado hawajapigana watu, bado wataka kupigana, wavizia mali, wavizia misafara tu, hakuna vita. Amba kufu aidiakum wa aqimu sala, fungeni mikono yenu musimamishe swala. Kwenye swala mtamwambia ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, mtaangalia wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu walikwenda ndia gani. Baada ya hapo ikaja saumu Ramadhan. Saumu junna ni kinga. Qauluhu wa fi Shaabani min hadhihi sana, katika ule mwaka wa pili, aujaba Allahu saumu shahra Ramadhan ala al-ummati al-islamia, Mwenyezi Mungu aliwafaradhia mwezi wa Ramadhani. Wala saumu si khasais ya umma huu, ilikuweko kabla nyuma ya pili. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ilikuwa saumu Ramadhani kwamba ni wajibu kwa manasara kama sisi, na ilikuwa kama sisi, ilikuwa siku nyingine uingia kwenye joto, siku nyingine uingia kwenye baridi, kisha ikawa taabu kwenye safari zao, ya wadhuru kwenye maisha yao, ikawashinda. Wakawa sasa watafuta ndia, wakabadilisha katika vitabu vao, manake wale waangalia convenience tu, mara huja agano jipya tu, zikaondolewa, ikaenda mpaka ikafika siku 40. Na saumu yenyewe ni saumu ya kutokula vyakula, lakini unakunywa maji, unakunywa maziwa, unakunywa asali, unafanza hivi. Na Mtume wakati huo ilikuwa akifunga siku 3 katika kila saumu, kila mwezi, ikawa ndio saumu ayyamul bidhi. Na niliotolea kisa cha ayyamul bidhi na research iliyofanya juu ya ayyamul bidhi, au sijatolea?
Sasa wakana alayhi salatu wassalam kabla dhalika yasumu thalathata ayami min kulli shahr, ilikuwa Mtume akifunga siku 3 katika kila mwezi. Wasiyamu min daaimi hadha din, na saumu ikawa ndio nguzo, ndio pila muhimu sana katika dini hii. Walfaraidhu, na faradhi zote, allati biha yatimu nidham, ndio hutimisha ile nidhamu yote. Kwa nini? Kwa sababu fa innal insana majbulun ala hubbi nafsihi, binadamu ameumbwa kupenda nafsi yake. Ile saumu humvundavunda yeye, ukajua kwamba kuna na watu wengine pia wapata taabu. Kumbe wewe ukifunga utarealize ile taabu ya ndaa, ndio utakuwa wewe wapenda kutoa, kwa sababu umeiona ile ndaa. Binadamu ndaa ajipenda mwenyewe. Wewe siku ya Ramadhani asubuhi usende sokoni, ukenda utakusanya kila kitu na kula, pengine utakula chapati moja tu, kwa sababu binadamu majibulun ala hubbi nafsihi, na yeye huendea wasayu fima yaudu alaiha min nafyi alkhasa, na huendea binadamu yule kutafuta manufaa yake mwenyewe. Atawata tarika ma waraa dhalika min hajati dhuafa wal masakin, huwa hajishughulishi na haja za madhaifu na maskini. Lakini sasa ile saumu ndo hujua kwamba watu wapata tabu. Fala budda, hapana budi, min wazain yazauhu lihajati qaumin aqatahum, hapana budi mtu kuweza kuitumikia ile haja, kuwatumikia wale watu ambao kwamba kuweza kuwafikiria an idraki hajatihim, isipokuwa ni saumu. Wala aqwa min dhauqin, wala hakuna nguvu zozote za dhauq ambayo yaweza kukata aljui wal atash, idh bihima tulayinu nafsahu, ile jua na atash kukata kulainisha ule nafsi yako. Wayatahadhabu khuluqahu, huitengeneza tabia yako. Fayasalu alayhi, basi huwa ni sahali kwake badhlu sadaqati, kule kutoa. Uislamu hukupa solution, haikwambiwi toa, hakwambiwi toa tu, hukuonesha kwamba wewe wahitajia kutoa, wewe mwenyewe utatoa. Ile saumu itakufanya wewe utoe. Saumu yenyewe ile wewe kukaa ndana nini, utakuwa pengine wewe chajinja haitendi ntebe, lakini ikifika Ramadhani utafanya bidii namna yote uweze kutoa. Kwa sababu nini? Ni ile saumu. Saumu yenyewe ikateremka na zaka juu yake, ikakwambia innama sadaqatu lilfuqarai walmuhajirina walansar, innama sadaqatu lilfuqarai walmuhajirina, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Lakini kabla ya hilo, kabla ya zakatul mali ikawa ni zakatul fitri, ili watu waweze Uweze kuwasikitikia watu. Walidhalika aujaba shariu lhakim aqiba saumu zakatul fitri, ndo ikaja Mwenyezi Mungu akaeka sharia mwisho wa saumu kutolewa zakatul fitri, zakatul badan pia yaitwa. Fatara linsanu yabdhuluha bisakhai nafsin, utaona watu watoa kwa sakhaa, kwa kupenda kule kutoa nafsi, wa mahabbatin khalisa, na mahaba haswa. Ni situation ile ya saumu, wamaliza saumu, wewe una raha na wewe wataka mtu mwingine naye aipotolee kwa ile idi, wampelekea chakula, wampelekea pesa ambao ni zakatul fitr. Kisha baada yake Mtume wa fi hadha al-am, mwaka huo huo pia furidhat zakatul mal almwal, ikafaradhiwa zaka za mali. Kuna zaka za biashara, kuna na zaka za mali, kuna zaka za mifugo. Uislamu umeshika kila kitu. Wa hadhihi, hii zaka hiya nidhamu alwahid, ni nidhamu ya kipekee, alladhi bihi yakulu alfuqara walmasakin, ambao hula wale mafakiri na maskini. Kuna mtu anaitwa fakiri, kuna na mtu anaitwa maskini. Maskini ni yule anacho lakini hakimtoshi. Aweza kuwa pengine mtu apata 50,000 mshahara wake, antimu ya watoto 20, watoto 10, ataka kuwalisha, ataka kuwavisha, kuna kodi ya nyumba, kuna maji, kuna nini. Akiangalia yeye ni from the hand to the mouth. Akishakulipa kodi za nyumba, akishalipa bili za taa, akishakulipa chakula ration, akishakulipa hiki, hana kitu tena. Yule aitwa maskini. Lakini ameitwa maskini kwa sababu ametulia. Lakini kwa sasa hawakutulia, Shekh. Mungu ameiweka ndaa, ameisita ile ndaa ndani ya matumbo, lakini watu wengine wameiweka hapa. Ukimwona ni kama thalil kalbi, kama jibwa, saa zote la hema tu, humjui ana kiu au ana ndaa. Kama thalil kalbi intahmilhu yalhath, ukimshika yeye atoa ulimi, na ukimwacha pia akutolea ulimi. Lakini miskini ni yule mtu ametulia, hata habari hana. Saa 8 za mchana pengine wala tambua zaonekane kwamba hajala. Ndio Mtume akasema, akaomba, Allahumma ashurni fi zumratil masakin, mnifufue na maskini. Allahumma amitni miskinan, nifishe na maskini, nifufue na maskini, wabadhu miskinan wajalni fi zumratil masakin. Alikuwa Mtume akikaa na watu sufa, ahlu sufa pale, karibu watu 70 wameketi Madina msikitini pale, ala nao pengine kitu siku mbili tatu, paka kulala mekoni. Unajua ile paka kilala mekoni, kwa kuwa hakuna dalili ya moto hata kidogo kwenye moto, kwenye nyumba. Na Uislamu umejengeka kwa hilo, haukujengeka kwa wealth. Wealth sio uliojenga Uislamu, ni umaskini. Maskini hao hao wakatoka wakafutahi mpaka Kudsi, ikawa ni super power.
Yaakulu alfuqara walmasakin, mafakiri ni yule hajui kesho atakula nini, ankula asubuhi, mtana hajui nini, na akila asubuhi, akiwa unacho cha asubuhi, basi hafai kuomba yule mtu. Hakuna kitu kiovu kama kuomba. Uislamu hau encourage kuomba, Uislamu encourage kutoa. Hakuna mahali ombani, ni kutoa tu, ni kutoa saa zote, hakuna masala tukua. Lakini kuna watu wengine katika dictionary yao wao kupokea tu, hakuna kutoa. Min ikhwanihim alaghniya, kwa wale ndugu zao ambao ni wakwasi, bila dharar, bila kudhuriana, ala haulai. Faidha balaghat dananiru 20, zile dinari zikiwa ishafika 20, au darahimu 200, au imepita dirhamu 200, wahala alaiha alhaulu, zikapitiwa na mwaka, wajaba alaika an tuaddi rubu ushriha, basi itakuwa ni juu yako wewe ulipe, utoe 2.5%. Hapa twafundishwa kwamba zakatul mali, unahesabu yale mali yako, kisha una calculate baada ya dirhamu 200. Wengine watu wamesema ni 6,000, wengine nasema ni 3,000 kwetu, ulipe 2.5. Muhimu sana ya zaka, eh? Ya zakatul mali. Tumemaliza zakatul fitri, tuingia zakatul mali, na kuna utata mwingi hapa baina nisabu, kile kiwango cha kuweza kutoa. Hiyo si tatizo, masala ni kupitiwa na mwaka. Je, kwa ulimwengu wa sasa kupitiwa na mwaka ni vipi? Wewe una accounts zako ndani ya benki, hakuna tena wekao senti kwenye mito, ha? Au kuweka senti kwenye mashimu au kwenye masefu, unaona itatolewa vipi? Kisha kuna zaka za tijara, biashara. Wewe una biashara, na hapa ndio matatizo makubwa sana. Wafanyabiashara watoe zaka, kwa sababu atatoa zaka kwa capital alionayo, hatoi zaka kwa assets alizonazo. Wewe una factory, wewe una mali kwenye factory, you are accounted for that yale mali. Tutayazungumza inshallah wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam.